Osotsi alipigwa hapa Kisumu. Wangapi wamelaani wale walimpiga Osotsi? Nione kwa mikono. Upeleke nyumbani, mama atengeze na ule sapa ya samaki ya ngege.
Na tunasemaje? Tunasemaje? Asante sana, asante sana. Hao ni wenzetu, tunawapenda sana. Asante sana. Sasa nataka nichukue nafasi ya kipekee namuita Aluonge Anyakaluonge ya kipekee ya kukaribisha Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Kisumu oye! Hebu nione kwa salamu. Haya, mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na mulisikia na muliona wale majambazi wa Ruto
Walikuja pale Akesha wakanipata na kunywa chai, ati wakaniuliza, wewe mtu wa one term unafanya nini Kisumu? Ati hapa Kisumu ni mahali pa two term, na wakanipiga. Nataka kuuliza watu wa Kisumu, munataka wageni wakuje hapa ama wasikuje? Nyinyi ni watu wa two term. Nataka muonyeshe kidole Ruto aone Kisumu, Kisumu. Alafu baadaye
wakasema kwamba walinipiga ndio Waluhya na Wajaluo wakosane. Na nyinyi mmejua sisi Waluhya na nyinyi Wajaluo sisi ni kitu kimoja,
si ndio? Baba alituacha kama kitu kimoja, na sisi ni mashemeji, sisi tumeoana, sisi tunakuja Kisumu ni city yetu. Nataka mseme Ruto na majambazi wako mushindwe. Ruto na majambazi yako, Ruto na majambazi yako. Na nimesikia Murkomen akisema kwamba wale walimdhulumu ati wameenda nchi jirani, na sisi tunajua
wako hapa Kisumu.
Party leader ni Oburu Odinga, na mnakumbuka kwamba baba alisema kama hayuko party leader atakuwa
Profesa Anyang' Nyong'o, si ndio? Na akasema kama Anyang' Nyong'o hayuko, one of the deputies including Osotsi ndio party leader. Lakini hao wakaenda State House wakatuletea Oburu, ndio kwa maana Ruto anasubaisha yeye hivi hivi. Ya pili wakasema ati sasa baada ya kukufa wakasema ati hao ni mayatima, ati mayatima hawana conditions. Si mlikuwa mnasikia wakisema ati sisi hatuna condition, tumekuja kwa Ruto, chukua sisi, hatuna masharti, tupatie ile kitu unataka. Wakatoka hapo ile mkataba ya 10 points agenda wakasema tutupilie mbali, hata wale vijana walikufa hapa Kisumu tusahau hiyo maneno. Na baba alikuwa amesema hiyo mkataba itekeleze. Wakakuja wakaanza kufanya mikutano ya chama ndani ya Ikulu.
Sasa ati chama ya ODM ni chama ambayo inaongozwa kwa Ikulu. Wakatoka pale wakasema kwamba ati hao wataki kiti ya president, hao wataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao? Na tukienda mbele, mimi nataka mshikane kabisa, tukomboe Kenya, tupeleke Kenya mahali Kenya baba alikuwa anataka ikue. Sasa kabla sijaita babu, nataka kuuliza maswali na nataka mnipe majibu. Nani alisema Raila ni mganga?
Sema kwa sauti, nani alisema Raila ni mganga?
Nani alisema Raila ni wa kung'oa reli? Nani alisema atapeleka Raila kwa wheelbarrow Bondo? Nani aliua baba? Nani aliua baba? Si mimi ndio nimesema, ni nyinyi. Sasa wacha sasa nimuite kijana machachari, gavana, incoming governor wa Nairobi, Babu Owino. Babu, weka muziki, weka DJ. DJ unatuangusha. Haya, sawa sawa.
Asante, asante, asante. Wacha niongee ndio nimuite, si ndio? Wacha niongee ndio nimuite, si ndio? Aya, wacha nichukue nafasi niite Mheshimiwa His Excellency Raphael Tuju.
Ah, jothurwa, ka uneno ka nyango owuok e pi, tiende ni pi otimre nade? Ka nyango owuok e pi, otiende ni pi rach. Yore yore, yore yore, onego Raila Odinga yore yore. Kawacho gimoro to wacho nang'ono? Yore. Wacho nang'o? Onego Raila Odinga, onego nyithi Gen Z, okwalo puothe ji,
Okwalo pesa ji, okwalo miwani, okwalo Muhoroni. Kara ung'eyo, kara ung'eyo, ka ung'eyo, kata an nyocha luor ni nyalo nega, untie.
Donge untie? Waweuru kamano.
Koro adwa ni uwinja maber, donge? Koth osechako to wadwa ni pod walos alosa wago mbaka, donge kamano? Onge koth ok nyal miyo wadhi, donge kamano? Koro joka nyanam, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Joka nyanam untie. Nataka niwaambie ya kwamba jambo la kwanza, mimi kama kijana wenyu, mimi kama Babu Owino, mimi nililelewa hapa Nyalenda. Mimi nikikuangalia najiona, na mimi nikijiangalia na kuona. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hapa Kisumu tumekuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda, tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa tujafika? Tumefika tujafika? Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, lakini hayawi hayawi